Habari mtazamaji, leo niko na Bishop Israel, miongoni mwa watu ambao sasa hivi kuingia kwenye simu yako of course utakutana na yeye, manake ni mtu ambaye ni nabii na anachokitabiri mwisho wa siku kinafanyika. Leo hii tumemtembelea ili aweze kuzungumza vitu ambavyo vinafanyika hapa nchini Kenya. Habari yako Bishop Israel?
Nashukuru Mungu.
Yeah.
Mungu ni mwema siku zote.
Okay.
Asante.
Na nimeona watu wanaongea sana, yaani kuna tisofahamu ambacho kitakuja kufanyika mwaka 2027. Tukianza na hapa nchini Kenya, nimeona Kindiki anasafiri sana, ni kama anafuata nyayo za Gachagua. Kunaendaje hapo?
Mtu ambaye anaitwa Kindiki, nafikiri lazima ajaribu sana kuconvince watu kwamba waweze kumsupport kwa sababu Kindiki ni baadhi ya zile mbegu ambazo zilikataliwa, na unajua zile mbegu ambazo zimekataliwa, hata upande kwenye mchanga haiwezi mea, mizizi yake inaenda inakauka.
Yeah.
So Kindiki tu ni kama zile mbegu ambazo zilipandwa kwenye jiwe, haziwezi zikakua. Na unaona kama jambo la kwanza Kindiki hana mbegu ya uongozi ndani yake. Kindiki tu ni wale ambao unakutanga pana anachukuliwa anawekelewa mahali fulani, kwa sababu sidhani kama kuna ministry yote ya Kindiki amewekwa na ile ministry ikawa na impact. So kuelewa katika kiti cha vice president hata ilifanya kwamba Rais Ruto aweze kulose zaidi. Kwa sababu nao Kindiki, jambo la kwanza unakuta kwamba hana ile nini, nasema kwamba hana ile nasema kwamba hana ule nasema kwamba hana ile call, nasema unajua pia hata uongozi ni call, mwito. Hana mwito wa uongozi, hana mwito wa uongozi kwa sababu Kindiki the more anazungumza the more rais anazidi kupoteza kura, the more Kindiki anaenda mahali the more nini rais anazidi kupoteza kura. Naona sasa Kindiki hata mahali anapopeleka hapeleki sera, Hapeleki maendeleo. Yeye anataka kupeleka ripoti yenye ametumwa. Kama ametumwa enda pea pesa, hata endangi hata at least aongeze mambo ya kutia rais moyo. Anaendanga tu kupeana pesa pale. Na kusema mimi ni fire. Mimi ni fire. Huyu Goliath, huyu nini nini. Sasa unakuwa kwamba sasa nao Goliath nani Kindiki anafanyaga tu kile ambacho ameambiwa afanye. Akiambiwa enda fika pale, enda tu Gachagua, enda kutusi Gachagua. Enda pale ujaribu kueleza nini uzuri wa rais. Unajua jambo la kwanza mtu anaelezaga, unajua unaweza eleza uzuri wa kile kitu ambacho kinaonekana. Lakini kama kitu kinaonekana sasa utaelezaje? Sababu sasa huwezi kwenda kuambia watu serikali imefanya hii, imefanya hii. Serikali imefanya hii, imefanya hii. So watu wanauliza hivi, barabara kwanza Kindiki si ni Mumeru?
Yes.
Tangu aingie mahali pale, jambo la kwanza kile kitu angeweka sana, angeweza kusisitiza sana kifanywe ni daraja ya Tharaka Nithi. Daraja kama kuna kitu ambacho Wameru wangejisifu na Kindiki ni daraja ya Tharaka Nithi. Lakini yeye hata badala ya kupeleka maendeleo nyumbani, yeye tu ni kutembea, amekuwa tu musafiri, amekuwa tourist. Yeye ni tourist wa kwenda pande hii, kwenda pande hii na kupiga piga picha na kuangalia ni nini kinaendelea. So nafikiri Kindiki nafikiri ile kazi angepatiwa mzuri ni ya kuwa kama missionary. Missionary kwenda kuangalia kila kitu ambacho kinafanyika, apeleke ripoti. Lakini utendakazi kwake Kindiki ni zero. Utendakazi wa Kindiki ni zero. Wakati aliingia tu vice president, hapo ndio daraja la Tharaka Nithi angeweka mkazo ifanye nini? Itengenezwe.
Yeah.
Niangeweka hata mkazo hata zile barabara za huko Meru ziweze kutengenezwa. Lakini Kindiki nafikiri alienda pale kuwa tu soloist. Alienda pale kuwa soloist, na unajua kwamba watu wanapomuita soprano, wanamuita soprano kwa sababu kile ambacho Kindiki anafanyakanga tu ni kama kwenda kuimba. Akienda mahali ni kama kuimba, anaimbaga na sauti hiyo yake. Mimi ni fire, si fire. Mimi ni fire, si fire. Sasa unakuta kwamba nao kile ambacho Kindiki anaweza kuendeleza tu ni wimbo. Pengine labda angepatiwa kazi ya choir master ingemsaidia. Lakini hakuna maendeleo yoyote ndani ya Kindiki.
Na hata rais amekaa na yeye akaona huyu mtu sio kumsaidia.
Yes.
Huyu badala ya kumsaidia anazidi sasa kufanya UDA ionekane ni kitu ambacho ni ovyo kabisa. Anafanya UDA ionekane kwamba hata ni kitu ambacho si kutamanika. So Rais Ruto nafikiri hawezi lose Kindiki akiondoka mahali pale, kwa sababu utendakazi wa Kindiki umekuwa ni 0%. Zero, totally 0%. Kwa hivyo hata kulose Kindiki haoni faida ya Kindiki mahali pale. Yeye ni apeleke tu pesa, apeane pesa, apeane tu mamilioni ya pesa, mpeleke tu mamilioni ya pesa. Lakini Kindiki badala ya kujenga jina lake ni kuharibu, ameharibu zaidi.
Watu walikuwa wasema Kindiki ni kama atatolewa kuwa vice president, na iko na picha ambayo imekuwa ikienea Rais Ruto akiwa na kaza tai yake na ikaunganishwa na ya Gachagua, lakini haikukaa muda mrefu kama Gachagua hajatolewa.
Unajua mimi huwa naongea jambo la kwanza, mimi naongeaga tu kama vile naongea tu kama nabii vile anavyoona mambo yanaendelea. Na kuna wana unabii unahitaji mtu ako ndani ya roho. Na mimi nasema si watu wote Kenya wako ndani ya roho. Kuna wengine huyu amezaliwa kuwa mwili na atakuwa kimwili na atakufa akiwa kimwili, kwa hivyo hatawezi kuelewa mambo ya roho. Kindiki survival yake iko tu kwa DCP.
Eh?
Kindiki ili asurvive itabidi aingie kwa DCP, lakini kama hataingia kwa DCP basi Kindiki nafikiri sasa anatangaza yake lala salama. Na Kindiki wakati huo akiangushwa, nafikiri kwamba sauti yake ya kisiasa itaisha na itaisha kabisa. So survival ya Kindiki ni through kujoin DCP. Asipo join DCP, Kindiki ataisha kabisa. Na utawaisikia mtu anaitwa Kindiki mahali. Hapana. Ni wale watu unakutaka kwamba yeye anasahaulika na anasahaulika kabisa. Yeah. Kama watu ambao waliosahaulika kama wakina Musikari Kombo. Walisahaulika na wakasahaulika kabisa. Yeah. So Kindiki ni miongoni mwa wale ambao watu ni ile mbegu, unasema kwamba mbegu ya kupotea. Mbegu ya kupotea.
Kwa hivyo asipojoin timu ya Gachagua ameisha.
Ameisha potea.
Haya, tumeona Ndindi Nyoro ni kama amekii msimamo, ako DCP. Unahisi ameogopa watu yeye kuingia kwenye upande wa UDA ama ameingia tu DCP aingia tu?
Unajua kuna kitu kimoja nasemanga hivyo, tunapoenda katika ibada lazima ukuwe ndani ya roho.
Yes.
Unapoenda kwenye ibada ukute watu wana nini, watu wanaabudu na wanalia nini machozi na wanaimba wimbo kuabudu na wamezama na wanalia machozi na unasema kwamba piga piga makofi, piga makofi, piga makofi, utaonekana huyu mtu ni mwenda wazimu.
Yes.
So tune ambayo inaimbwa kule nini Central Province ni tune ya one term DCP one term. Kwa hivyo akikuja hata Ndindi Nyoro nafikiri hakuna mtu atamsikia na hawataangalia rekodi yake ya maendeleo. Sasa lazima akitaka kuendelea lazima aimbe wimbo ambao Central wanafanya nini? Wanaimba. Nasikia kama ni wimbo wa kugosha naye afanye nini? Agoshe.
Yes.
Kwa hivyo akikuta wanaimba kigosho naye hapa anasema kwamba nituthaithe Ngai sijui tufanye nini twambararie moko maitu maitu igũrũ twathaithe Ngai, atasema wewe hapana. Wewe no wabacia rwimbo. Sasa badala hiyo kunini kwenda kuvacia rwimbo aende aimbe wimbo ambao inaimbwa wapi? Kule. Saizi hakuna kwenda kusema ati unakuja na rekodi ya maendeleo. Hapana. Saizi kile kiko ambacho watu wanahitaji. Ukiuliza kila mtu Kenya, ukimuuliza sera yako ni ipi? One term. Sera yako ni ipi? One term. Saizi watu hataki kujua rekodi ya maendeleo. Nia yao moja saizi, sera yao moja ni wasikie rais amefanya nini? Ametoka. So tukiuliza mtu sera yako ni gani? Mimi sijui sera, lakini kile najua ni one term. One term. Hiyo ndio sera ambayo saizi watu wanataka. So kila mtu saizi ambayo yuko upinzani nia yao ni moja, one term, kwamba rais aondoke. Kwa hivyo Ndindi Nyoro akisema huko nimesomesha watoto free, oh sijui nimefanya nini, sijui kahawa nimefanya nini, sijui mabarabara, hawataangalia barabara, hawataangalia barabara zake. Wanataka aimbe wimbo ambao unaimbwa wapi? Huko. Kwa hivyo chorus naye imbo huko ni ya DCP. Na asipoimba hii chorus ya DCP, Na maendeleo yake yote hawatamchagua.
Eh? Kwa hivyo hata ile kitu alikuwa anasema anaweza pata cha ugavana itakuwa ngumu.
Saizi akisema na UDA aende na gavana, watamwambia beba barabara zako zote, chukua uende nazo. So gavana Nyoro hawezi pata kama atakuwa kwa UDA. Lazima aimbe wimbo wa DCP. Wimbo naye imbo Central ndio Nyoro anafaa kufanya nini? Aimbe. Na hata ameangalia amesema hapa wimbo inayeimbwa hapa hivi si wimbo ya Masakaya. Ni wimbo ya Kigosho.
Kigosho.
Basi lazima aimbe hiyo wimbo ya Kigosho.
Jana nimeona Ruto aliandika kauli akasema watu wakimchagua hawata regret maishani. Yaani vitu ambavyo ameishi kusema atazifanya zote akiwa serious kabisa.
Unajua kama ulioa bibi na kazi yako ukiamsha asubuhi bibi ni breakfast ni kiboko, akilala ni kiboko. Hata uende ubatizwe na umwagiliwe anointing oil drum moja, bibi hatarudi kuamini tena, hatawahi kuamini tena. Kwa sababu anajuaga akiamka asubuhi ni kiboko, akilala ni kiboko.
Yes.
Kwa hivyo ukikuja pale umevalia hii sura ya Yesu Kristo, bado bibi ataona ni yule mtu ile mateso amenitesa.
Moja.
Ni hiyo moja.
Moja.
Kwa sababu miaka yote umeishi ukimtesa. Kwa hivyo ukisema leo nimebatizwa na jina langu leo naitwa Bartholomeo, mimi si ile Kamau wa nini wa vita, kwanzia leo naitwa Bartholomeo. Bibi anafikiria kwanza ile uliofanya. Kwa hivyo kuamini inakuwa ni ngumu sana.
Yes.
Kuamini itakuwa ni ngumu sana. So raundi hii rais hata ahidi kuteremsha mbingu ishuke chini, nafikiri watu wanasikilia kwenye sikio hili, inatokea kwenye sikio hili.
Yes. Yeah.
Kumwamini rais sasa hizi itakuwa ni ngumu sana, kwa sababu jambo la kwanza nitaambia kwamba watu hawakumchagua aende awajengee nyumba, kwa sababu shida ya Kenya haikuwa nyumba, kwa sababu hata kabla aingie walikuwa wanalala tu kwenye nyumba zao, hata kama ni mabati, lakini walikuwa wanalala usingizi mzuri, hakuwa na mizigo zingine walikuwa wanawekelewa.
Nzuri.
Lakini unakuta kwamba hizi nyumba zilizokuja hazikuja kusaidia maskini. So niambie, hiyo nyumba kuingia, uingie free, unaingia na kitu about 300,000. Mtu mwenye Kibera mwenye analipa nyumba shilingi 1,500, mwambie atafute 300,000 hakununua hiyo nyumba, atapata wapi?
Ni ngumu.
Ataenda ataiba wapi?
Ni ngumu sana.
Ni ngumu sana. Kwa hivyo hizo affordable house hazikuja kusaidia maskini, zilikuja kusaidia matajiri. Na wanaonunua hizo ni matajiri, si maskini. Maskini atazidi kuwa maskini, tajiri azidi kuwa.
Nasikia. Tajiri.
Na hivyo ndio nakutaka sasa matajiri Kenya wanainuana wenyewe kwa wenyewe.
Kwa wenyewe.
Maskini azidi kuwa maskini. So tatizo la Wakenya haikuwa nyumba, ilikuwa ni economy iweze kufanya nini? Kuinuka. Mimi nimefanya hata utafiti wangu mzuri na ninaangalia hata kwenye kampuni hizi, unakuta kama industrial, kwa sababu huduma ambayo niko nayo ni ya kusaidia watu kule industrial.
Yes.
Si kwenda kuwahubiria tu, lakini kuwasaidia pia, kuwasaidia kwamba wawe na tumaini, kwa sababu unakuta watu kama huko, kama ni watu kulala njaa kwa mtu industrial kule si shida kwake, na kuna familia. Mshahara wa shilingi 12,000 mwisho wa mwezi, uko na familia, nyumba unalipa kule industrial shilingi 3,000, nyumba kwa 12 unabaki na 9,000. 9,000 hiyo kwa mama wa kibanda uko na 5,000. Mama mboga kule wa kibanda wache 5,000. Utabaki labda na shilingi 4,000. Mtoto ako school fees, ako anasoma, shopping ya nyumba. So hawa watu wanaishi kukopa, alipe ya jana, akope alipe ya jana, akope alipe.
Alipea jana. Yeah.
Kwa hivyo sasa nini, nafikiri maisha ambayo ya watu wa kule kama Mukuru kwa Njenga ni maisha ya M-Kopa. So Mkenya wa kawaida chini maisha yake ni ya M-Kopa. Sasa kama na hiyo M-Kopa, unajua M-Kopa imekuja kunyanyasa watu, imekuja kuibia watu. Sasa wewe mtu atakopaje shilingi 10,000 aende alipe shilingi 15,000?
Unalipa 10,000, ulipe 10, ulipe 15. Sasa hiyo ni kupanda, ni kushuka ama ni kupanda? So tunaona kwamba watu waitarajia rais akiingia mahali pale aangalie masomo ya watoto. Zamani kulikuwa na hizi loans za shule ambazo zilikuwa zinasaidia watoto shuleni. Rais aliondoa, haziko tena. Ukiangalia hospitali saizi watu, ile NHIF yenye ilikuwa inasaidia wamama kitambo iliondolewa. Siku hizi walileta hii ingine inaitwa sijui eh?
Sha.
Inaitwa SHA. Nilisikia huko kwa Central wanaita shaitani. So hiyo SHA hiyo kama shaitani hiyo kwamba haisaidii watu kwa sasa. Kwa sababu hiyo SHA unakuta kwamba wewe una register SHA leo, baada ya miezi 3 ukienda unaambiwa ime expire, haifanye kazi. Sio ni utapeli jamani? Kwa hivyo SHA ilikuja kutapeli wa Kenya, haikuja kusaidia, ilikuja kutapeli wa Kenya. So watu wanaangalia mambo mengi sana ambayo rais anaongelea, si ya kusaidia Wakenya, ni ya kumaliza Wakenya. Umefanya Wakenya wamekuwa maskini sana. Umaskini umeongezeka sana, wizi umeongezeka sana, goons wameongezeka sana, kwa sababu watakula nini kama wataenda kushika watu huko nje, waende wawapige, wanyang'anye? Maisha yamekuwa magumu. So kile kipindi ambacho rais amepitishia watu ni kipindi kigumu sana. So kwenda kuambia watu sasa mimi nimetoka kuwa Judas Iskariote na naenda kuwa nini, naenda kuwa sasa nani, Yohana Mtakatifu. Nafikiri Judas hakuna wakati alibadilika akawa Yohana Mtakatifu. Maana Judas alibaki kuwa Judas mpaka kifo chake. Hakuna vile sasa ataambia sasa na mimi nimebadilika kutoka Judas Iskariote nataka kuwa Yohana Mtakatifu. Nafikiri ni hadithi tu labda ama ni wimbo anayeimba. Na unaelewa kwamba kama rais alikuwa mwinjilisti, kazi ya uinjilisti ni kwenda huko kuambia, kuwapatia watu ahadi, Yesu anarudi.
Yes.
Yesu anarudi, ni siku za mwisho, tuache dhambi, Yesu anarudi. Ahadi, ahadi, kwa sababu unajua uinjilisti ni ahadi, kuambia watu wacheni dhambi. Wacheni dhambi. Ufalme wa Mungu unafanya nini? Unakuja. Kwa hivyo anaahidi watu kile kitu ni cha future. So ndio unakuta sasa aliendelesha uinjilisti, hata sasa hivi anavyofanya ni uinjilisti, kuahidi watu barabara ambaye itajengwa baada ya Yesu Kristo kuja kurudi. Anaahidi watu damu ambazo sababu zitajengwa wakati baada ya Yesu Kristo kufanya nini?
Guru.
Kurudi. So anafungua labda anahubiri habari ya Revelation na watu hawajui. Labda anaambia watu habari hii ya Revelation, labda mfunge macho mjue labda rais ni mwinjilisti. So anawaambia wapi Revelation kwamba atajenga damu na hizi labda damu atajenga mbinguni. Labda huko mbinguni tutaenda kuona nini? Na damu.
Yes.
Labda ni Revelation anapatiwa huko mbinguni tutakuwa na nini? Tutaenda kuona damu. Huko mbinguni huko in the six nini sasa mnapoambiwa huko mbinguni tutakuwa na barabara. Kwa sababu kwa barabara unajua kutakuwa na barabara za dhahabu. Za dhahabu. Labda ndio rais anaongelea.
Yeah.
Ndio kwa sababu anaahidi watu kile kitu ambacho sasa lazima wakae kwa imani, wanangoja kwa imani.
Kwa imani.
Kwa hivyo vitu ambazo rais zaidi anaahidi watu, anaahidi kwa imani, kwa sababu yeye ni mtu wa imani na ni mwinjilisti. Kwa hivyo muelewe kwamba mlipochagua mwinjilisti lazima waahidi mambo ya imani.
Imani.
Kwa hivyo barabara tutajengewa kwa imani.
Kwa imani.
Nini hizo damu tutajengewa kwa imani.
Kwa imani.
Kwa imani. Si walichagua mtumishi?
Yes.
Kama walichagua mtumishi, watamukosoaje? Na anaambia watu mambo ya roho, mambo ya imani. So mngojee barabara tutajengewa kwa imani. Mngojee hiyo nini zinaitwa namna gani? Damu tutajengewa kwa imani. Stadium zitakuja kwa imani. Na labda watu watacheza huko mbele mbinguni kwa imani.
Yeah.
So nafikiri kuambia watu kwamba hawata regret,
Yes.
nafikiri ni labda anawaahidi kuhusu mambo ya mbinguni. Yes.
Unaona mbali. Picha ya Gachagua, picha ya Sifuna unaionaje? Ni kijana wa aina gani? Ako na nyota ya kufika mbali ama ni sahi tu watu wanamsifia, kesho kutwa unakuta tena wamemtenga?
Picha ya Gachagua ama picha ya nani?
Ya Sifuna.
Ya Sifuna. Kile ambacho nachojua hivi, Kuna mtu, na nitarudia tena, kuna mtu ambaye anaitwa Obama. Obama alikuwa tu mtu yeyote ambaye amezaliwa na baba Mjaluo na mama Mzungu, na nasema kwamba alikuwa mtoto wa single mother.
Yes.
Alikuwa mtoto wa single mother, na mtoto wa single mother alienda akatafuta kazi Amerika na akafanya kazi na akafikia mahali akatafuta kiti cha senator akapata.
Simama.
Na baada ya kutafuta kiti cha senator, kwa sababu neema ya Mungu na kibali cha Mungu kilikuwa juu yake, basi alipoitisha kiti cha urais alikipata. Kwa hiyo mimi nasema kwamba Sifuna anaweza kuwa ni nobody. Sifuna unaweza kumtafuta uangalie mtoto ya mtu masikini, mtoto ambaye labda hajulikani popote, lakini wakati Mungu anakuangazia, wakati kibali cha Mungu kinashuka juu yako, hakuna mahali hautafika. So mimi na nasema hivi na narudia tena, Sifuna mnayemwangalia saizi, najua kuna watu hata hapo pia wata comment waseme na wewe you are prophet of doom, na hiyo nimezoea kuambiwa kwa sababu jambo la kwanza mimi yote huwa natabiri huwa yanatendeka.
Yeah.
Kwanza mtu akisema prophet of doom, kwa aseme mbona yale nilitabiri yalitimia? Yale yalitimia ndio yalitimia, si angesema yao ni doom, lakini yalitimia.
Ukweli.
Wakati niwaambie kwamba mtachagua kiongozi na mtamchagua yule kiongozi kwa wingi kama mmefurahi sana, lakini mwishowe atakuwa anatajwa hivi, mnasikia atakuuana. Nitabiri hiyo utabiri, mkitafuta tu kwa YouTube, nitabiri kabla rais aingie. Na imefikia wakati kwamba ukitaja saizi jina la rais kuna watu watakumaliza. Utaje tu rais wa nchi, watu watakumaliza, kwa sababu unaweka kidonda ndani ya moyo wao, vile walivyotarajia kuwa ni mtu atakuwa atawafanya waishi maisha ambayo walitarajia, uta si yeye, si yeye tena. Babu alikuja kama malaika lakini baadaye wakajua kwamba kuna ngozi tu, kuna nguo tu alikuwa amevalia lakini si malaika.
Yeah.
So mtu anaitwa Sifuna. Sifuna ni mtu anaandaliwa na Mungu, na amini siku moja atakuja kuwa rais wa nchi ya Kenya, not mahali, atakuja kuwa rais wa nchi ya Kenya. Unajua tunasema atakuishi ni Mungu. Na mimi ninaamini hata mimi siku moja nitashuhudia akiwa kwenye kiti akiapishwa.
Yes. Wow. Gladys Wanga unamuonaje?
Mtu anaitwa Glasi alikuwa anambeba kwenye mgongo wa baba. Kuna kubembelezwa na Cerelac na mandazi na lollipop. So wakati baba aliondoka, so walikosa mtu wa kuwabembeleza, ikabidi sasa wakimbie kwa jirani. Waende wajifiche kwa jirani, wakae kwa jirani kule. Kwa sababu sasa waliwacha kama mayatima. Unajua mzazi wako alikuwa amekulea kwa njia ya kubembeleza lollipop na nini.
Yes.
Sasa unakosa kibali kwa watu. Kukosa kibali kwa watu, inabidi sasa labda uende kwa jirani ambaye anaweza kukuelewa. Nafikiri jirani ambaye angeweza kuelewa Wanga ni mtu mmoja tu anaitwa Rais Ruto.
Yes.
Na ndio kamwambia wewe kimbilia huko, kuwa refugee pande hii. Kwa hivyo Wanga hayuko pale kwa sababu ya kupenda, hapo ndio alikimbilia hifadhi. So ameenda kuwa kama refugee kule kwa UDA. Kwa sababu kabisa tukienda kwa kura, Gladys Wanga hawezi itisha kura na apate kivyake. Baba ndiye alikuwa anamsukuma, anasema chagueni huyu mtoto wangu, chagueni huyu, chagueni huyu. Lakini sasa baba hayuko ya kusema chagueni huyu. Sasa naye akaona kwa sababu alikuwa amekalia mgongo ya baba na baba hayuko. Sasa atafute mtu mwingine kukalia mgongo kwa sababu alikuwa amezoea kukalia migongo. Sasa akalia mgongo ya Rais Ruto. Sasa Rais Ruto anajua kuna watu amebeba kwa mgongo ya mgongo. Amebeba Gladys Wanga, amebeba Oburu Odinga, amebeba Junet Mohamed, na amebeba Opiyo Wandayi, amebeba watu wengi kwenye mgongo yake. Kuna watu wengi ambao walikuwa wamebeba kwenye mgongo wa baba. Sasa hizi wamekalia kwa mgongo wa na kina ma DVD pale Mudavadi.
Na kina Mudavadi.
Unajua Mudavadi ni wale watoto ambao Wanasema ni mtoto mzuri tu akipatiwa chakula hawezi lia. Shida ya Mudavadi ni njaa. Mudavadi akipatiwa chakula basi tosha. Patiwa wana ambaye mtoto ambaye mama anambia dadi, dadi nyamaza, chakula ndio hii basi. Hiyo ndio shida ya Mudavadi. Shida ya Mudavadi si uongozi. Shida ya Mudavadi ni tumbo ambalo lisilo shiba. So unajua mtoto mwenye anakulaga sana, mtoto mvivu anakulaga sana. Tukiangalia sana wale watoto wavivu wanakulaga sana. Na mmoja ni huyo Mudavadi. Mudavadi nafikiri shida yake ni tumbo. Tumbo ikishiba basi tosha. Hata umwimbie anakuanga mpata na usingizi na amelala. Hitaji hata kuimbiwa wimbo, bora tumbo imeshiba. So Mudavadi hana uongozi ndani yake. Mudavadi tumbo ya shida yake ni tumbo. Tumbo ndio haishibi.
Okay.
Nafikiri labda kama akitafutiwa dawa ya minyoo kidogo apatiwe itamsaidia. Yes.
Haya, tuki Kenya, lakini vile vile wewe ni mtu ambaye unafunza dini sana. Maybe utaongezea hapo.
So kuna kitu ambacho mimi nataka niwaambie Wakenya namna hii. Zaidi ya kuwa mimi ni nabii, mimi pia Mungu huwa ananitumia pia kutoa mwongozo, kuonyesha watu vile ambavyo kutakavyokuwa, kwa sababu maana Biblia inasema kwamba Mungu hataruhusu mambo yatendeke kabla hajanena na manabii wake. Kuna kitu nataka niwaambie kwamba Wakenya wakati huu waombee nchi ya Kenya. Wasipoombea nchi ya Kenya, nafikiri katika uchaguzi ujao mambo hayatakuwa rahisi hivyo, mambo hayatakuwa mazuri hivyo. Katika wakati wa uchaguzi itakuwa ni kipindi kigumu katika nchi ya Kenya, itakuwa ni kipindi kigumu katika nchi ya Kenya, lakini tunasema ya kwamba the will of God be done. Mapenzi ya Mungu yatendeke, lakini ninajua kwamba hautakuwa wakati ambao ni mzuri sana kwa nchi ya Kenya. Ukihesabu nao kama IEBC vile ilivyokuwa independent, saizi si independent.
Yes.
IEBC saizi inafanya kazi kwa kuamriwa fanya hivi. So lazima Wakenya wakae macho na kujua kwamba ili kura zipigwe lazima wachue mbinu watakaochunga kura zao zisiweze kufanya nini, kuibiwa.
Kwa hivyo IEBC inaweza wekewa pesa.
IEBC wao wanajua sasa IEBC wanajua, hata ambao wanajua sasa nao wanajua kwamba wote ni vibaraka. Hakuna mzalendo kwenye IEBC ambayo iko sasa. Hakuna mzalendo, mimi nasema hakuna mzalendo kwenye IEBC. Wenye wako saizi ni vibaraka, vibaraka wa mtu fulani. Wanangoja kupatiwa amri, wafanye hivi, wafanye hivi, wafanye hivi, lakini hawako pale kuwatumikia wananchi wa Kenya, lakini ni vibaraka wa mtu mmoja. Hiyo ndio IEBC tulio nayo kwa sasa. So Kenya kipindi hiki cha uchaguzi lazima waombe nchi ya Kenya kwamba hakutakuwa mambo hayatakuwa hivyo nywe, mambo yatakuwa ni kupanda mlima, yatakuwa ni kupanda mlima na kushuka. So labda nikimalizia hapo, labda kuna wewe unanitazama hapo na nimekuta simu, nimepokea simu nyingi sana za watu wanaonipigia kwa sababu ya mambo ya kiroho, na mimi naambia mtu usinipigie kwa sababu ya mambo ya kisiasa, unless wewe ni mwanasiasa unataka nikupatie mwelekeo wa kisiasa, nipigie, nitakupatia mwelekeo wa kisiasa, nikwambie kwamba hiyo kiti utashinda ama hautashindwa.
Yes. Yeah.
Nitakwambia tu wazi, hiyo kiti utashinda, na kama utashinda nitakwambia sawa, utashinda, kwa sababu mimi silipwangi kutoa prophecy, ni free of charge.
Yeah.
Sitakwambia wewe tuma shilingi 10,000 nikuprophesy ama tuma 100,000 nikuprophesy. Nakwambia tu wazi, kama utaanguka nitakwambia utaanguka. Kama utashinda nitakwambia utashinda, na hivyo ndivyo itakavyokuwa. So kama uko hapo na pia una tatizo tu la kiroho spiritual ambalo ungehitaji Mungu aingilie kati, nipigie, kwa sababu masuala yangu sana ni ya kufundisha watu mambo ya spiritual. Habari labda ya kama kuna vifungo vinakufuata, basi ukinipigia nitakwambia what is happening. Kisha tutamwamini Mungu. Tutakapomwamini Mungu, basi Mungu ataingilia kati. Okay, nambari yangu ya simu 0722 744 672, 0722 744 672. Shalom, Mungu abariki.
Asante.